Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza.
Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayolenga kuwaleta wananchi na viongozi wao pamoja kujadili hoja mbalimbali za jamii kwa kutathmini changamoto na mafanikio yake. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo. Leo hii katika Haba na Haba.
Naam, nataka kuchuma nimeenda shule dokita.
Ni mmoja wa watoto wenye ulemavu akieleza changamoto ya uhaba wa vifaa vya kujifunzia.
Lakini upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia unaathiri vipi taaluma ya mwanafunzi mwenye ulemavu?
Wengi wao hawataenda shuleni, na ambayo wataenda shuleni watakwama kwa maana ya hatapata mafunzo kama ilivyohitajika.
Serikali ina mkakati gani kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa kero hiyo? Suleiman Jafo ni waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Katika awamu hii ya kwetu ya mambo chini ya Dr. John Pombe Magufuli tuliweza kufanya manunuzi ya vifaa takribani vya shilingi bilioni 2 plus.
Wiki hii Haba na Haba tunajadili ni kwa namna gani elimu kwa watoto wenye ulemavu katika shule za msingi inapewa kipaumbele hususan katika upatikanaji wa vifaa vya kuwafundisha.
Shiriki nasi mjadala huu kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenda nambari yetu ya simu ya mkononi 0684111222, lakini pia kwa namba hiyo hiyo unaweza kutuma ujumbe wa sauti kutumia namba hiyo kwa mtandao wa WhatsApp.
Vile vile kwa ujumbe mfupi, ujumbe wa sauti.
Unanielewa? Ndio.
Vile vile tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii. Jibu swali letu huko katika Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa anwani ya @BBC_HabaNaHaba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Wanafunzi zaidi ya 6 kati ya 10 wenye ulemavu wanakosa vifaa vya kujifunzia mashuleni nchini Tanzania. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG.
Kwa mujibu wa sheria inayohusu watu wenye ulemavu na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania pia imesaini, mtoto mwenye ulemavu anapaswa kupewa haki sawa na watoto wasio na ulemavu, ikiwa ni pamoja na uwezeshwaji katika elimu. Ingawa kuna uhaba mkubwa wa vifaa hivyo, lakini wapo wanafunzi wenye vifaa vya kutosheleza ambao wananufaika na kufurahia elimu yao sawa na wasio na ulemavu.
Si vibaya tupate mtizamo wa msikilizaji. Unafahamu aina gani ya ulemavu na ni vifaa gani vya kujifunzia mwanafunzi mwenye ulemavu husika anapaswa kuwa navyo?
Tumekupa nafasi msikilizaji wetu huko visiwani Zanzibar kupitia kwa mwandishi wetu Kudra Mawazo kujibu swali hilo.
Nipo katika eneo hili la Kilimani nazungumza na baadhi ya wananchi katika eneo hili juu ya uelewa wao kuhusu ulemavu wanaotambua. Nakutana na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaisha Abdallah.
Hebu tuambie ni ulemavu gani ambao unautambua?
Kwa upande wangu mimi ulemavu wa mikono.
Unadhani mwanafunzi mwenye ulemavu wa mikono anahitaji vifaa gani kuweza kusoma na kusomeshewa?
Mwanafunzi ambaye ana ulemavu wa mikono anahitajika kupata vifaa maalum ambavyo vitaweza kumsaidia. Licha ya kuwa Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo, lakini msaada wa wananchi, serikali, jamii kwa ujumla kumsaidia, ataweza kufikia na kufanikiwa na malengo yake.
Kaka, habari yako?
Nzuri tu, za kwako?
Safi. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Abubakar.
Abubakari, unautambua ulemavu gani?
Ulemavu wa macho na utambua.
Unautambua. Unadhani mwanafunzi anapokuwa na ulemavu wa uoni anahitaji vifaa gani kuweza kusoma na kufundishiwa?
Na anahitaji vifaa maalum ambavyo vitaweza kumrahisishia katika kufanya kusoma kwake, vitamfanyia wepesi.
Kama vipi vifaa hivyo?
Braille, karatasi za kuandikia, fimbo ya kutembelea.
Nikushukuru, asante sana. Bado nipo nazungumza na wananchi katika eneo hili na wanazungumzia yale ambayo wanafahamu. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi. Unaitwa nani?
Fatma Abdallah.
Fatma, hebu tuambie ni ulemavu gani ambao unautambua?
Ulemavu upo aina mwingi, lakini ninaotambua zaidi ni ulemavu hawa wa watu ambao wapo Albino yani.
Mwanafunzi mwenye ualbino anahitaji vifaa gani kuweza kufundishwa na kuweza kwenda shule vizuri?
Anahitaji vifaa vyovyote kama ambavyo wanavyohitaji watu wengine, mfano kama lotion zile na halafu mabuku yao, yani vifaa hivi ambavyo vitafanya wao kuona, miwani wapatiwe, yani vifaa vingi, makofia yale pale.
Baada ya changamsha bongo fupi hiyo, hivi sasa tunaye mtaalamu wa masuala ya watu wenye ulemavu akieleza ni vifaa gani haswa vinapaswa kupewa wanafunzi wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kama alivyofanya mahojiano na mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka Mbeya.
Mimi naitwa Omoding James. Mimi ni mwalimu wa elimu maalum. Ulemavu umegawanyika kwa kama sio kwenye makundi matatu au manne. Kwa maana kuna ulemavu wa tunasema sensory impairments ambayo inagusa mambo ya milango ya ufahamu, kwa mfano uoni, usikivu, lakini pia ulemavu wa akili kwa sababu inagusa akili. Ukitoka hapo unaenda kwenye ulemavu wa viungo ambayo inaweza kuwa mtu atembei. Kufafanua hilo, tunaweza kusema kwa mfano asioona wanahitaji kuwa na kuna fimbo nyeupe ambayo inasaidia yeye anapotembea aguseguse chini, anakuwa kama guide yake, kitu ambayo anaongoza yeye anapogusa chini, anapotembea anakwepa, anajua hapa kuna mawe au kuna nini au kuna mashimo shimo hapa. Kitu cha pili, kuna changanyiko ya vitu za kutumia darasani. Kwa mfano, wanahitajika slates, hizo frame ambayo zinatumika kwa ajili ya kuandikia, kwa maana ya nukta nundu ambayo sasa hivi watu wanatakiwa iitwe sana sana braille. Lakini viziwi wanahitaji sana sana vitu ambayo wanatumika kimacho ili aweze kuona. Lakini kama mtu ana usikivu hafifu anaweza maybe kuhitaji kuwa na kifaa ambayo anasaidia yeye maybe kukuza usikivu ili aweze kusikia. Anahitajika vitu vingine hasa kinachogusa kuona, kwa sababu ukitaja maybe kitu fulani yeye hawezi kuona kujua ni nini hadi aone ile kitu picha yake. Lakini kwenye ulemavu wa akili kunahitajika darasani kuwe na vitu za rangi rangi ambayo inaenda kustimulate, inaoleta hamasa au anahamasisha huyu mtoto kuangalia, kutaka kusoma. Lakini vitu za halisia sana sana ndio ambayo inasaidia ile mtoto ili asome, ili kwa sababu watoto ambao wana ulemavu wa akili wanasomea vitu ambayo si halisia, ili wenyewe akimaliza kusoma ajue kabisa ndio hizo vitu ambayo inaitumika kwenye maisha. Lakini kwa viungo inategemeana na ulemavu yenyewe. Mazoezi za hapa na pale, kuna mipira fulani hivi mtu anaweza kuisaidia na vitu za kustimulate mikono na nini na nini, hasa kama watoto na cerebral palsy.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Cerebral palsy ni ulemavu wa viungo, lakini anaathiri sehemu ya ubongo inaitwa cerebrum. So inagusa sasa, maana yake miguu, mikono pia inagawanyika kama mara nne. Kuna sehemu unaweza mtu ni kama mkono mmoja na mguu mmoja haifanyi kazi, au miguu tu hazifanyi kazi lakini mikono zinafanya kazi, au mikono tu ndio haifanyi kazi lakini miguu inafanya kazi. Mtu anaweza kuwa amekakamaa au amelegea sana. Hiyo ndio aina fulani ya ulemavu tunaisema ya viungo, cerebral palsy.
Na huyu anahitaji vifaa gani?
Inategemeana na kama mtu amelegea sana, maana yake anahitaji namna viti anaokalia yeye iwe inaweza kufiti kwa hilo. Kama amekakamaa, kuna namna pia inahitajika.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mahojiano ya mtaalamu huyo na mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka Mbeya, ambaye tutayasikia kwa urefu zaidi hapo baadaye.
Sheria mbalimbali za Umoja wa Mataifa zinazohusu watoto na elimu pia zinasisitiza watoto wenye ulemavu kupewa haki sawia na wasio na ulemavu. Kama watoto 6 kati ya 10 hawapati vifaa vya kujifunzia, usawa uko wapi, Faraja?
Kupata picha halisi ya uhaba huo wa vifaa, tunaleta mfano kutoka Tabora kwa mwandishi wetu Christian Edward kama anavyosimulia.
Maraba, kaeni.
Ni katika shule ya msingi Town School.
Hili ndio darasa letu, wanafunzi wenye ulemavu wa akili.
Wenyeji wangu hapa ni Mwalimu Makonyi na Mwalimu Veronica.
Kwa mwongozo wa elimu maalum, darasa la wanafunzi wenye elimu maalum, kwanza darasa moja linatakiwa liwe na wanafunzi watano. Darasa linatakiwa liwe lina ubao ambao wanafunzi watafanyia mazoezi.
Ubao hapa naona upo.
Ni kweli upo, lakini huu ni ubao ambao mwalimu anaweza akaandika. Ubao wa wanafunzi wa kufanyia mazoezi unatakiwa uwe mfupi na aidha uwe upande mmoja Au uzunguke darasa.
Sababu ukiwa na ule ubao uliozunguka unawapanga, unaweza ukawapanga, huyu ukampa kazi yake kulingana na umri wake, kulingana na ulemavu wake.
Ni vifaa gani vingine muhimu sana ambavyo havipo?
Kwa sababu hawa ni watoto walemavu wa akili, lakini vile vile ni walemavu wa viungo. Unakuta mtoto anakuja vidole vimekakamaa. Ili aweze kumudu mazingira, kwanza lazima uanze na kushughulisha vidole vyake. Kwa hiyo kinachotakiwa, kwa mfano, kuna mpira ule wa mazoezi ya vidole, hapa shuleni bado hatuna.
Leo mmepanga kuwafundisha zoezi gani lolote?
Siku ya leo ni siku ya kwenda uwanjani.
Ningetamani kuwaona uwanjani wakicheza.
Tulielekea uwanjani, changamoto wazi kwamba uwanja huu hauwafai, mkubwa, una mashimo na mabonde.
Kwa kweli huo uwanja ni hatari, ni hatari kwa sababu kwanza ili eneo letu kama unavyoliona huwa linajaa maji.
Naona hata mpira umeisha sana. Mwalimu, huu ndio mpira mnatumia?
Nahitaji bajeti na bajeti ya michezo ya vifaa vya michezo haipo. Tunajitahidi hivyo hivyo hata kuchezea makaratasi nini, lakini ili mradi tu kuwa accommodate watoto wawe wana furaha.
Tuingie uwanjani, si ndio?
Uwanjani kuna michezo mingi, kuna kukimbia, kuna mpira. Sasa wewe unataka kuona mchezo upi?
Natamani kuona wanavyoweza kufahamiana kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Haya, Kevi jiandae kupokea mpira. Safa, shika mpira. Haya, Safa, kimbilia mpira. Umeona? Sasa huyu kama unavyomuona uwezo wake wa kutembea ni mdogo. Kwa hiyo hata upigaji wake wa mpira.
Mwalimu, nashukuru nimeona huko.
Twendeni darasani.
Umeniambia mna carpentry.
Na hili ndio boksi letu la carpentry tool kama unavyoviona.
Kama unavyoviona.
Ambavyo mwalimu ananiambia hata wewe
sivijui. Najua hii ni nyundo.
Hiyo ni nyundo kweli. Hii ndio randa yenyewe.
Hiyo ndio randa. Hii inaitwa nini sijui.
Na mwisho nilifika kwa ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hii ya Town School.
Kwa jina naitwa Mwalimu Charles Kidifu Kalelanda. Ni kweli baadhi ya vifaa havipo na tumekuwa tukiendelea kupambana kadri ya uwezo wetu sisi. Vile vifaa ambavyo vya bei nafuu kabisa, vile vya kawaida kama machapisho nini hivyo tumekuwa tunaweza kuandaa sisi, lakini vile vifaa ambavyo vinahitajika, vile vya bei kubwa, kwa mfano kama viti, kwa sababu ulemavu unatofautiana, hivyo ni changamoto kweli tunato.
Asante sana Christian Edward kwa taarifa hiyo kutoka Tabora. Na mwenzangu Mary Goret Richard amezungumza na waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, Suleiman Jafo. Kubwa ni kutaka kufahamu kuhusiana na shule hii ya Tabora uliosikiliza simulizi yake hivi punde, pamoja na maswali mengine. Waziri Jafo anajibu.
Mimi naamini hatuwezi kutamaliza matatizo yote kwa siku moja, lakini at least kunaona kwamba kuna juhudi kubwa sana inaendelea kufanyika katika swala zima kusaidia katika kundi hili la watu wenye ulemavu. Lakini sio upande wa serikali peke yake, na hata asasi zingine za kiraia tumeona kwamba kuna taasisi zingine zinasaidia juhudi ya serikali katika kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unaona kwamba taasisi mbalimbali zinasaidia, kila na serikali huko imeamua kutenga bajeti yake. Huko nyuma zamani kulikuwa hakuna utaratibu kabisa wa kutenga bajeti, uone kwamba bajeti hii inaenda kugusa walemavu specific kwa ajili ya kusaidia vifaa saidizi. Lakini sasa hivi tunaona jambo hili linafanyika kwa vitendo zaidi. Bajeti ya mwanzo bilioni 2, sasa hivi bilioni 3 ambapo tufanya manunuzi. Ninaamini tutaweza kupunguza changamoto kubwa ya watu wenye ulemavu hasa mashuleni.
Tumetembelea shule moja huko Tabora, watoto wana ulemavu wa mtindio wa ubongo na walimu wanathibitisha kwamba wana uhaba kabisa wa vifaa vya kujifunzia na walimu kufundishia. Unaahidi nini shule kama hii?
Jambo la kwanza wawe na matumaini kwamba serikali yao inafanya kazi kubwa sana katika hilo. Lakini jambo la pili, tutahakikisha kwamba pale tutapofuata vifaa eneo hilo tutalipa kipaumbele. Na mimi nitatamani sana siku nikienda Tabora, sababu huwa nikitembea mikoa mbalimbali huwa nafika katika shule hizi. Lakini specific ni ziara yangu ya Tabora kwa sababu najua kwamba tarehe 23 around nitakuwa Tabora katika kuzindua mpango wa elimu kwa watoto walioukosa. Kwa hiyo imani yangu nitapofika Tabora nitafanya session maalum kwenda kuitembelea hii shule. Lengo kubwa kuona changamoto, baadaye kuzitafutia majawabu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kumbuka kututumia ujumbe wako katika simu yetu ya kiganjani na pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Baadhi ya wasikilizaji wetu wametutumia ujumbe wa sauti katika namba yetu ya WhatsApp wakijibu swali tulilouliza kupitia ukurasa wetu wa Instagram @bbc_habanahaba. Huko tuliuliza ni nini kifanyike ili kumaliza changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia kwa watoto wenye ulemavu katika shule za msingi nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Mariam Rutemagula, niko Geita, Tanzania. Kutokana na uhaba wa vifaa vya kufundishiwa kwa watoto wetu wenye ulemavu, cha kwanza, elimu itolewe kwa Watanzania.
Alafu pili, hamasa, yani kuhamasishwa.
Mimi naitwa Fanuel Paulo, kunapatikana Dodoma, Tanzania. Ningependa kuiomba serikali kupitia wizara husika iweze kuliangalia hili kwa sababu pamesahaulika kweli, pamesahaulika kana kwamba wale watoto wa ulemavu hawana uwezo wote, lakini wanaweza.
Naitwa Goligota Magabe Mkono wa GGM Yundi Geita, Tanzania. Niombe tu viongozi na mamlaka husika tusaidiane kuhamasishana ili kuweza kuweka michango ili kuweza kupata vifaa vya kufundishia kujifunzia walemavu, kwa sababu tukisema tutegemee serikali, serikali na mambo mengi, na serikali sasa ndio sisi, na maana lazima tuwe na mipango, viongozi wa mitaa, viongozi wa maeneo mbalimbali, ngazi za juu, wabunge, ndio tunapaswa kuhamasishana mpaka juu, mwenye uwezo tuchange ili kuweza kununua vifaa vya kufundishiwa walemavu.
Unasikiliza makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado uko nami Mary Goret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo. Leo tunajadili ni kwa namna gani elimu kwa watoto wenye ulemavu katika shule za msingi inapewa kipaumbele, hususan upatikanaji wa vifaa vya kufundishia.
Wazazi na walezi wanawajibika kuhakikisha mtoto mwenye ulemavu anasoma bila changamoto ya vifaa. Lakini inakuwaje pale mzazi anapokuwa hana ufahamu wa vifaa vya kujifunzia au kufundishia vinavyopaswa mtoto mwenye ulemavu?
Inapotokea hivyo, Mary, linakuwa tatizo kidogo. Tupate mfano wa mzazi asiyefahamu ni vifaa gani vinatakiwa kwa ajili ya mwanaye mwenye ulemavu. Huko Karagwe, Kagera, Tumaini Anatori mwandishi wetu anatusimulia zaidi.
Mtoto Gerard Frank mwenye umri wa miaka 10 anasoma darasa la kwanza. Licha ya kuwa na ulemavu wa viungo, awapo nyumbani humsaidia mama yake kazi za nyumbani.
Njoo uchambue karanga hapa wewe Gerard.
Nimetembelea familia hii katika kijiji cha Kishoju wilayani Karagwe na kupata ridhaa ya wazazi ili nizungumze na Gerard anayeelezea namna anavyojumuika na wenzake awapo darasani.
Ni kuandika ba, be, di, bo, bu.
Unakuwa na nini na nini?
Kalamu na vitio. Nataka kuchoma nimeenda shule dokita kutibu watoto.
Utawatibuje watoto?
Sindano, dawa.
Mtoto Gerard anayesoma katika shule moja ya watoto wenye mahitaji maalum hapa mkoani Kagera amechelewa kuanza shule ya msingi. Kuchelewa kwa mtoto Gerard kwenda shule kulisababishwa na wazazi wake Bi Happiness Frenki na Frenki Charles kutotambua kuwa mtoto wao angeweza kumudu shule kutokana na hali ya ulemavu aliyonayo.
Hatukujua kama huyu mtoto ana uwezo wa kuingia darasani na akashika kalamu akaandika. KCBRP wakatuelezea kwamba huyu mtoto anastahili naye kwenda shule.
Tumeshuhudia anashika kalamu na daftari anaanza kuandika mwenyewe.
Gerard, njoo ushike na kalamu uniandikie hapa. Haya, unatumia mkono wa kushoto. Hiyo. Hiyo. Unaweza kuandika jina lako?
Ngoja.
Uwezi. Lakini utajifunza, si ndio? Asante sana Gerard. Mita takribani 100 kutoka familia hii kuna shule ya msingi Karagwe. Awali mtoto Gerard alisoma hapa kabla ya kuhamishiwa shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Bi Anesta Colonel Maganya ni mwalimu mkuu shuleni hapa.
Tulikaa naye yule mtoto karibia miaka 2, tukawa tunaona mtoto ana moyo wa kusoma. Tulichofanya ni kumshawishi mzazi ampeleke shule maalum. Sisi hapa miundombinu yetu sio rafiki kwa mtoto huyu.
Bi Maganya anaongeza kuwa ili kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu kumudu masomo darasani ni lazima wapatiwe vifaa vya darasani.
Mwanafunzi ana sweta, ni kipindi cha baridi, mwalimu anafundisha, mwanafunzi yuko anatetemeka, ni kitu ambacho kinamwathiri, hawezi kusikia vizuri yale anayofundishwa. Au hana daftari, tunaandika yeye haandiki, wale wanafunzi wanaferi. Na bahati nzuri tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tayari elimu imesha kuwa bure. Sasa kazi ya mzazi ni kutafuta tu uniform na pea viatu na mahitaji kama ya kupata chakula.
Mtoto Gerard ana ndoto ya kuwa daktari wa kutibu watoto. Mama yake mzazi anafanya nini ili kuhakikisha ndoto hiyo inatimia kwa mwanaye?
Ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa dokta, nitahakikisha kila kitu atakachokuwa anatumwa shuleni, kila kifaa anapatiwa.
Wazazi wake Gerard, baada ya kutambua umuhimu wa kumpatia mtoto huyo urithi wa elimu, shirika la hiari la CBDIO linalofanya kazi na watu wenye ulemavu wilayani Karagwe limejitokeza kusaidiana nao katika jukumu hilo. Katibu mtendaji wa shirika hili Florian Rwangoga anasema licha ya kuiwezesha jamii kuwa na mabadiliko chanya ya fikra, bado kuna changamoto.
Unaweza ukakuta kwenye familia kuna watoto wawili watatu, Wako shule, lakini mmoja mwenye ulemavu alikuwa shule maalum au shule ya kawaida. Mzazi anakuambia nitaanza kumpeleka asiye na ulemavu shule na mwenye ulemavu atakuja kuangaliwa baadaye. Pia sisi kama shirika wakati mwingine tunawaunga mkono wazazi ili kumfanya angalau hata kama asilimia 80 anazibeba mzazi, sisi tunabeba asilimia 20.
Tumaini Anatori, BBC.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Taarifa yake Tumaini Anatori inaturejesha kwa mtaalam huko Mbeya, kama alivyozungumza na mwandishi wetu Gabriel Mbwile. Kuna matokeo gani kitaaluma kwa mtoto mwenye ulemavu anapokosa vifaa vya kujifunzia na kufundishwa?
Wengi wao hawataenda shuleni, na ambayo wataenda shuleni atakwama kwa maana ya hatapata mafunzo kama ilivyohitajika. Maana yake atakosa nafasi ya kujumuika na wenzake. Kwa mfano, mtu akikosa braille au hizo slate kwa ajili ya ulemavu wa wasioona, asioona akikosa hizo, maana yake atakuwa anakaa tu, kwa sababu hata braille kwake ni braille, kwa maana ile mashini ya nukta nundu kama ana, maana yake atakuwa anajumuika na wenzake, atakuwepo tu darasani kama mfano tu, lakini atakuwa anakaa tu pale, hamna mengi.
Unadhani nini kinapaswa kiweze kufanyika ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi?
Juhudi ambayo kwa mfano serikali imefanya mwaka jana ya kusanya taarifa kutoka kwa kila kijiji, kutoka kila mtaa, hizo taarifa ndio inahitajika ichakatwe vizuri, ndio ijue sasa mahitaji ya kila mtoto, kwa sababu taarifa zimetoka kwa kila mtaa. Maana yake sasa inaweza kufika kwa kila shule, ili kwa ujumla watoto waende shuleni na wale ambao wako shuleni tayari wafanye vizuri zaidi, kwa sababu bila hilo itakuwa changamoto kubwa kwao, na tutakuwa tuna alienate au tunaweza kutenga watu wengine kuto kupata elimu, hata katika nafasi ambayo kuna elimu bila malipo. Kuna watu wengine watakwama hivyo hivyo kwa sababu vifaa itakuwa
Unafikiri kwamba kwa shule za Tanzania vifaa hivyo vinapatikana kwa kiasi gani?
Vifaa zinapatikana, lakini ishu kubwa ni gharama. Ukienda maduka, gharama za hizo vitu, wheelchair kwa bei ya chini wanapata kwa 250,000, ambayo sio nzuri sana. Baadhi ya shule zipo, kwa sababu kwa mfano mwaka jana serikali ilitoa vifaa nyingi tu. Hata ukiuliza watu wa wizarani au watu kwenye wanaoshughulika na ulemavu kwa maana ya maafisa, vifaa zimeletwa, lakini ishu ambayo watu walikuwa wanahangaikia naye ni kama baadhi ya hizo vitu hakupima wapokeaji. Mtu ameletewa tu, lakini maybe kama hakufiti wewe kwa maana yake, lakini vifaa kwa maana yake kuna baadhi angalau serikali imejitahidi imeleta, ziko kwenye baadhi ya shule ukipita, lakini bado vingine bado inahitajika, uhitaji bado inahitaji, ipo. Kuna baadhi ya vifaa bado hajafika. Vitu vingine kwa mfano, kuna shule mtu anaweza kupata wheelchair, lakini mazingira ya shule maybe kufika shuleni kuna mashimo na nini, maana yake hawezi kwenda.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na sasa moja kwa moja tusikie ujumbe wako uliotutumia. Grace Davis anatusomea ujumbe wako msikilizaji.
Asante sana Faraja pamoja na Mary, na ninaanza na ujumbe wake Masumbuko Elias wa Selelia Sanungu, Bariadi, Tanzania. Anasema hakika wanafunzi walemavu wamekuwa na changamoto kubwa mashuleni, maana mazingira yamekuwa sio rafiki kwa kupata elimu bora. Ni vyema serikali ikawaangalia kwa jicho pevu ili nao waweze kupata elimu bora kama wanafunzi wengine. Ujumbe mwingine ni wake Ngalama Maluta wa Isolomagu, Mwanza. Anasema kwa upande wangu serikali waangalie wanafunzi wenye ulemavu, wapatiwe vifaa vinavyotakiwa ili wawe wanasoma vizuri na kufanikisha ndoto zao. Ujumbe wake David Sechenga toka Wagumu Tunadumu, Muheza, Tanga, Tanzania. Anasema elimu kwa watoto wenye ulemavu haipewi kipaumbele kwa sababu watu hawa wanaonekana kama wasioweza. Ujumbe mwingine ni wake Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania. Anasema elimu kwa watoto wenye ulemavu bado haijapewa kipaumbele kwa kiwango kinachokubalika. Juhudi zinapaswa kuongezwa hasa kwa kipengele cha vifaa vinavyohitajika kuwawezesha kupata elimu wanaostahili kupata. Ujumbe wa mwisho ni wake Ismaili Shaki wa Mandewa, Singida. Anasema ni jambo ambalo naamini mamlaka husika bado inalishughulikia, kwani bado vifaa vya walemavu shuleni havijakidhi mahitaji ya walemavu.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Linazungumza.
Tumekusanya hoja mbalimbali zilizoibuka katika mjadala wetu leo hii na kupeleka kwa serikali, ambapo mwenzangu Mary Goret Richard amefanya mazungumzo na waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo. Mary, ulienda ulizungumza na waziri?
Kabisa, nimezungumza na waziri na haya ndiyo majibu yake.
Ni kweli kama ulivyosema, kila kitu kwanza ni kipaumbele, na kama tulivyozungumza kwamba ripoti ya CAG inasema vile wanafunzi wengi hawana vifaa vyenye kuwasaidia. Na ripoti hiyo mimi nikisema kwamba ndio maana nimesema kwamba mara kwanza mimi nilizungukia zile shule, na ukizungukia zile shule tumebaini matatizo mbalimbali. Hata vile vile wakati mwingine sio swala vifaa tu, hata miundombinu ya watu wenye ulemavu ni changamoto kubwa, na ndio maana tulianza katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano hata katika suala zima la tulipokuwa tunafanya ukarabati na ujenzi wa madarasa mapya, hali kadhalika na vyoo. Kwa mfano nilipoenda kule Panganani Handeni kule Tanga na maeneo mbalimbali, kuta vyoo ambao vingine haviko accessible kwa walemavu, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ilinisaidia kutoa maelekezo katika mamlaka ya serikali za mitaa zote, hasa ujenzi wa miundombinu izingatie mambo malemavu. Wakati mwingine tunatengeneza darasa, tunatengeneza ngazi tu bila kuweka hata lampu ya mwanafunzi akiwa na ulemavu kuweza kupanda. Utakuona kwamba wakati wa mitihani, kwa mfano nipita sehemu nzima, wakati wa mitihani mtu hata mtoto akiwa na wheelchair lazima abebwe kuja katika hii sehemu ya sakafu ya juu, kwa sababu mazingira yalikuwa nani. Kwa hiyo tulitoa maelekezo madarasa yote yanayojengwa yaguse walemavu. Hilo ni sehemu moja saidizi kwa walemavu. Lakini hata masuala ya vyoo tumetoa maelekezo kwamba kuwe na tundu maalum kwa vyoo maalum vya wetu wenye ulemavu.
Mnahakikisha vipi hiyo inatekelezwa? Kwa sababu kutoa tamko ni jambo moja, kutekeleza ni jambo lingine.
Tunafuatilia, sio kutoa tamko peke yake na kufuatilia. Mimi naomba nikwambie, mimi ni mtu mfuatiliaji sana, na nilipopita sehemu zote sasa hivi maeneo yalikojengwa miundombinu yote sasa hivi imezingatia malemavu, kuanzia madarasa mpaka vyoo. Kuna matundu kila nakopita katika shule, kuna matundu yenye ulemavu. Kwa hiyo jambo hili nipongeze kwamba imefanyika juhudi kubwa. Kwa hiyo ni eneo moja.
Takwimu zinaonyesha idadi ya watoto wenye ulemavu inaongezeka kama umesema hivyo, kwamba tofauti na vifaa ambavyo vipo. Kuna mkakati gani labda mahususi katika kurekebisha sera iliyopo ili iweze kuendana na idadi hiyo ya mahitaji?
Kwanza kubwa tunasema kwamba inaongezeka, na hii naomba niwaambie kwamba takwimu sio zinaongezeka kwa watoto pekee, zinaongezeka kwa watoto na wakubwa. Kama tungefanya tafiti sasa hivi kuangalia walemavu waliokuwepo mwaka 2010 alafu angalia walemavu waliokuwepo mwaka 2019, utakuta kama ongezeko ni kubwa sana. Kwa hiyo hoja unazungumza ni kweli, ni hoja ya msingi, kwa hiyo lazima tuiangalie kama taifa kwa ujumla wake. Lakini nadhani waziri mwenzangu mwenye dhamana katika upande huu ataliangalia kwa jicho la karibu, lakini wizara yangu mimi, sababu ni wizara mtambuka inahusu na watu wote, nami tutatoa mchango wa kutosha sana kuhakikisha jinsi gani tuna review sera yetu vizuri na kuweka au sera mahususi kabisa kudili swala zima la ulemavu, kwa sababu ni jambo ni kubwa na linakabili watoto wetu na jamii yetu kwa ujumla.
Kwa hiyo tutegemee lini kwa mfano?
Siwezi kutoa deadline kwa sababu hiyo ni instrument ya mtu mwingine, itakuwa kama naingilia kazi ya mtu mwingine. Lakini kama ni serikali nasema kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kukumbushana jinsi gani tufanye na wataalamu wetu, lakini vile vile na watu binafsi, tushirikiane kwa pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha tunasukuma jambo hili linaenda mbele.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na hapo ndio mwisho wa makala yetu ya Haba na Haba leo hii.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa nami hapa Mary Goret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo.
Wewe endelea kutuma ujumbe kutumia njia hiyo ya sauti kwa nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0684111222. Tuma ujumbe wako wa sauti na utausikia ukiruka hapa hapa katika makala zijazo za Haba na Haba.
Tukutane juma lijalo.
Taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.